Official Lynn ameingia kwenye ulimwengu wa Kings Music tangu tu alipoanza rasmi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na TommyFlavor, na amekuwa anamsupport Tommy kwa kila namna, maeneo yote ambayo atakuwepo Tommy basi Official Lynn naye atakuwepo, na amekuwa akionyesha hayo hata huku social media. Sasa unafahamu Alikiba ameelekea kule Kigoma na ameondoka na timu yake yote ya Kings, kwa maana TommyFlavor, lakini kuna Abdu Kiba ameondoka vile vile na wasanii wengine kama Mario pamoja na Bill Nass. Wote wameshawasili kule Kigoma ambako wiki hii watakuwa wakitumbuiza kwenye show ambayo yeye mwenyewe ameita Homecoming Concert, au sio? Sasa Official Lynn ni miongoni mwa watu ambao vile vile inaonekana wamesafiri kuelekea kule Kigoma, na ameshare picha hii ambayo inamuonesha akiwa na Alikiba kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika with King Alikiba, hashtag Kigoma Town, it's going down, akaweka na emoji za fire. Comments nyingi hapa, watu wanajua tena wanafurahi kuona kwamba Official Lynn sasa hivi ameingia kwenye upande huu mwingine ambao pengine isingekuwa rahisi sana kama isingekuwa njia ya TommyFlavor. Unamuelewa Alikiba amekuwa anachagua sana watu wa kuwa karibu nao, unanipata eh? Lakini sasa hivi kwa TommyFlavor naweza kusema amemfungulia njia Official Lynn ya kuwa hata karibu na Alikiba. That's why unaona ameweza kupost picha hii kwa sababu hapa ni mtu na shemeji yake. Au unasemaje mzee?
Yeah, ni wazi ni mtu na wanasema shemela. Umeona, na ni kweli amekuwa ni familia ya kina Alikiba, ukaribu na Alikiba umeona umekuja kwa sababu ya Tommy. Na show ya kwanza ya Official Lynn mimi niliona ilikuwa ni Fiesta kwa mimi hapa. Show ya kwanza, sijajua kama alikuwa nyingine kubwa kama sio hiyo. So nategemea pengine kwa sababu pia ni msanii, umeona ana nyimbo kadhaa, nategemea pengine akapewa nafasi ya kuimba kwa mara ya kwanza Kigoma. Umeona, au pia inawezekana kuna ngoma ya wawili yeye na TommyFlavor ikawa ni surprise, ngoma ya kwao wawili wakaiachia Kigoma. So nafikiri kuna makubwa kwenye show hii kati ya Tommy na Official Lynn.
Kitu ambacho naweza kusema kwamba watu hawakielewi ama hawakioni kwa Official Lynn ni mtu ambaye unaweza ukadhani kwamba anafanya vitu tu kama kikawaida kawaida, lakini ni mtu ambaye anaonekana akitaka jambo lake liende basi yuko radhi alipie, afanye chochote kile ili tu afanikishe. Nakumbuka show unayoitaja hiyo ya Fiesta, alilipia, yani amini aliomba kwenda kutumbuiza akajigharamikia mwenyewe. Nakumbuka B Dozen kipindi kile hayupo, I mean yupo Clouds hajaondoka bado, alizungumza kwamba Official Lynn hawakumuita, ila yeye mwenyewe aliamua tu kwenda kwa gharama zake, ila akaomba apate nafasi ya kutumbuiza. Na nakumbuka ni miongoni mwa wasanii ambao walifungua stage, walikuwa wa kwanza kabisa kutumbuiza kwenye hiyo show ya Fiesta. Sasa kwenda Kigoma vile vile kama unavyosema, nadhani itakuwa ni nafasi nyingine yeye mwenyewe kupata experience, kwa sababu ni msanii mpya, anajitahidi, ametoa ngoma kali, of course anaandikiwa na nini, vitu ambavyo ni vya kawaida sana, na yeye mwenyewe unaona amekuwa anajaribu sana kupambana. Na utakumbuka mara ya mwisho tumekutana aliongea kwamba ameenda kusomea, kufanya mazoezi, kujifunza, kufundisha kuhusiana na muziki, na akasema kwamba anataka kutoa EP yake. Of course sijui ni nini ambacho kilitokea kimefanya EP yake isitoke mapema, lakini alitangaza hilo na akasema kwamba amenolewa vizuri, ameshapata mafunzo ya muziki. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa havifahamu mara ya kwanza, sasa hivi anavielewa na pengine atakuwa mzuri zaidi kuliko mwanzo. So nadhani hii ni platform nyingine, na yeye mwenyewe unaona sasa hivi ana role na familia ya Kings Music, na ni kitu ambacho kwake yeye nadhani kinampa faida kubwa sana, kwa sababu yuko na watu ambao wanaujua muziki. Alikiba, TommyFlavor ni mwandishi mzuri, ni producer vile vile, ni mwimbaji mzuri sana. Alikiba tunafahamu, hatuna shida ya kuelezea uwezo wake. Kwa hiyo kuzungukwa na hawa watu wote, alafu tena unaenda nao kwenye matukio makubwa kama haya, show hiyo ya Kigoma, nadhani ni nafasi nzuri sana kwake mwenyewe kujifunza kwa upande huu mwingine wa pili. Lakini kimahaba vile vile unaona the way ambavyo anaonesha upendo kwa TommyFlavor, na kapo yao ni kapo ambayo watu wamekuwa wakiiona kama ina make sense zaidi ama inapendeza zaidi, kutokana kwamba pengine wote ukiangalia kama age zao zinafanana hivi, na Tommy ni mtu fulani mpole mpole hivi. Official Lynn naye inawezekana tu ana mapepe ya mitandaoni, lakini kiuhalisia ni mtu fulani ambaye mpole sana, hana mambo mengi, au vipi? So wamekutana na unaona kabisa kwamba kuna chemistry fulani ambayo ipo kwenye engo hii ya mahusiano baina yao.
Hapo ukiangalia utasema kwamba Tommy amemtuliza Official Lynn kwa sababu tangu walivyokuwa pamoja tunaona kumekuwa na utulivu fulani hivi. Umeona hata mtandaoni jinsi ambavyo anaishi, utaelewa kabisa ni mtu ambaye anaelewa anafanya nini. Kwa hiyo mimi naona kwanza unajua katika mahusiano lazima watu waelewane, umeona. Kwa hiyo unavyomuona Tommy na Official Lynn, unaona kabisa wameelewana, na Lynn amejitoa kwa sababu kuna watu tunaona wanakuwa na mahusiano, wasanii mastaa kwa mastaa, lakini ni watu tu wa drama nini, umeona, imeenda imerudi, na watu wanakuwa kama vile hawaamini kama pengine watafika mbali. Na hata mahusiano ya Lynn na Tommy alivyoanza mwanzoni, kuna watu walihisi ni kiki, na kuna wengine wakasema pengine itakuwa ni ngumu sana kusogea mbele, lakini tunavyowaona kiukweli jinsi ambavyo wameelewana, nadhani kuna makubwa yatakuja. Na tukiacha masuala ya mahusiano kama tunavyosema kikazi zaidi, tunaona pia kuna makubwa yatakuja, kwa sababu mwanzoni Lynn wakati anaanza mziki ilikuwa ni shughuli sana watu kumuelewa. Watu walikuwa wanaona kabisa anazingua, umeona, watu wanamtukana kwamba hawezi, umeona, hawezi kuimba, lakini imefika wakati polepole watu wanamuelewa, na kama issue ulivyosema ya kusomea muziki. Kwa hiyo ukikaa na mtu kama Alikiba, Tommy, umeona, kina Abdukiba, Keituga, watu ambao wanaoelewa muziki ni shule tosha. Kwa hiyo mashemeji zake wanaojua muziki wanasema ni faida kwake kuwa na mashemeji ambao wanaojua muziki. Kwa hiyo kwa upande wa mahaba ana enjoy na Tommy, umeona, kwa upande wa kazi pia anakuwa ana enjoy. Na hisi kuna makubwa yanakuja.
Na of course yes, na kingine ambacho nilikizungumza mwanzo, nasema hata Alikiba unaona the way ambavyo yupo comfortable sasa hivi kukaa karibu na Official Lynn. Nakumbuka Gigy Money aliongea, kuna moja ya show alienda na Alikiba, Alikiba akawa kama anawakwepa hivi. Ni mtu ambaye pengine hataki wale wadada ambao pengine wana madrama drama na vitu vingine vingi mtandaoni huko, hataki kabisa kujiweka nao karibu. Lakini unaona amempa heshima Official Lynn kwa sababu ya TommyFlavor, na yeye mwenyewe anamtreat kama shemeji yake. Ukishika hata walivyokaa kwenye hiyo sofa, mpiga hiyo picha comfortable kabisa. Ni mazingira fulani hivi ya kushinda ama kuwa pamoja kwa muda mrefu sana. So kama atatulia, nadhani itakuwa ni nafasi nyingine nzuri ya yeye mwenyewe kujitanua. Kama kweli ndoto yake ni kuja kuwa mwanamuziki mzuri, huu ndo muda sasa wa kuitumia hii fursa, kwa sababu umekaa na mafundi ama watu ambao wanaojua muziki pia, sio? Anyway, hongera kwake, lakini tunaamini hata wewe una mengi ya kusema kuhusiana na hii kapo yao. Na kuna siku waliweka posti Tommy nadhani wakawa na yeye wakawa wanaitana baba na mama, kuna jina fulani wakawa wanaitana pale. Watu wakatafsiri pengine Lynn ni mjamzito, ana mtoto, so lile pengine ni jina la mtoto wao ambaye wanamtarajia na vitu vingine. So you never know, inaweza kuwa ni kweli ile story. That's why Official Lynn sasa hivi yupo karibu sana na TommyFlavor na familia ya Kings Music. Una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.